Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Kutokana na maeneo mengi ya nchi kuwa na changamoto ya migogoro ya kibiashara baina ya madereva daladala na waendesha bajaji ambao wanatajwa kuingilia kazi yao na kupelekea upungufu wa abiria, madereva bajaji wanaofanya shughuli zao za kusafirisha abiria kuelekea Goba Mbezi ambao wanapaki bajaji zao katika kituo cha Mbezi shule wamesema kuwa utaratibu waliouweka hauna migogoro na madereva daladala wanaopelekea abiria njia ya Goba. Wakizungumza na Kurasa, wamesema kuwa kituo hicho kimeendelea kuimarika na kupunguza adha ya usafiri kwa abiria.
Kuepuka na madaladala, sisi tulipanga utaratibu wetu hapa Goba Mbezi, Goba Mbezi, Mbezi 2000 Goba 1000 moja. Anayeamua kupanda daladala atapanda daladala, anayeweza kupanda bajaji atapanda bajaji.
Ni sisi wenyewe tu tumeamua vijana kuangalia changamoto za kazi zinavyoenda na tukaamua kujiongeza kuanzisha ruti za Goba na Mbezi. Kwa mantiki madaladala alikuwa anasumbua. Kipindi cha kwanza madaladala kwa machache, na sisi tukaamua kuanzisha ruti. Of course inatulipa kwa kiasi kikubwa sana.
Ni kiukweli njia ya Goba bado ina changamoto ya madaladala. Kwa hiyo hata wenyewe ikifika jioni watu wa madaladala wanakuwa na changamoto ya abiria, na ndio maana hatuna ugomvi nao. Japo mchana tunakuwa tunapishana pishana nao, ila kwa jioni hata wenyewe wanakuwa wanaona kabisa jinsi abiria wanavyopata shida. Kwa hiyo haina shida sana.
Tuendelee na Kurasa. Familia ya kijana Rashidi Juma Jimu wa kijiji cha Bwilingu wilayani Chalinze mkoani Pwani wamekumbwa na mkasa wa kupotelewa na kijana wao. Mama mzazi wa Rashidi Juma Jimu anayefahamika kwa jina la Salma Suleiman Kiwewe, ambaye tayari ametoa taarifa hizo polisi, amejawa na simanzi la kupotelewa na mwanaye yapata muda sasa wa mwezi mmoja, ambapo haonekani nyumbani wala kupatikana kwenye simu, hali inamfanya mama huyo kukosa hata hamu ya kula.
Yeye alitoka hapa kikazi, kazi yake za biashara kwenye minada Jumatano Jumatano biashara kwenda kuuza vinu, vibao vya mbuzi, miko na kadhalika, mitumba hii anaenda kanauza mwanangu. Simu alikuwa anawasiliana na huyo mama, huyo mkwe wangu.
Yule alimwambia mke wake, kama kupitiliza usiku sasa kule kafika saa 6. Bwana pale nimefika pale nawekaga vino lakini sikuwakuta wenyewe wamefunga mlango. Sasa wewe unaenda kulala wapi? Ah, naenda msikitini.
Kwa sababu yule angepotelea hapa wilaya ya Chalinze, yani tungemtafuta sehemu hadi sehemu, lakini kapotelea nje ya Chalinze. Mimi cha ushauri tu kwamba serikali labda inawezekana akapata ajali popote, inawezekana kama madokta wanapata lalamiko hili watoe ushirikiano kwamba labda yupo hospitali gani.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Uongozi wa mtaa wa Sinza B umetoa mwongozo wa eneo ambalo litatumiwa kwa muda na wafanyabiashara waliokuwa eneo la wazi la Kibaden ambao wanapisha mradi wa bustani. Akizungumza na EATV ofisini kwake, mwenyekiti mtaa wa Sinza B Saidi Kaongo amesema tayari mtaa unayo idadi ya majina ya wafanyabiashara hao ambao watarejeshwa mara baada ya mradi huo kukamilika.
Ukiangalia mabanda, ingawa kwa sababu majina ya watu ambao wapo wenyewe sidhani kama wanazidi hata majina 10 watu ambao wenye vibanda. Lakini tuna majina mengi. Unajua inapotokea fursa kama hii wataandika watu wengi, kila mtu atasema naye yupo, atatengeneza ile mradi, wanajua kuna kitu ambacho kinaweza kaja ambacho nao kitawasaidia. Lakini mimi nadhani majina yaliokuwepo si zaidi ya 10, 13, kitu kama hicho. Lakini tumeyachukua majina yote na tumesema tutaangalia kulingana na biashara jinsi zilivyo, kwa sababu pale panataka kutengenezwa katika mazingira mazuri, na watu ambao watakaopewa kipaumbele wa kwanza ni wale ambao walikuwa pale.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.